9 Disemba leo. Karibu sana, akiwa tunaadhimisha takriban miaka 57 tangu Tanganyika ipate uhuru wake kutoka kwa wakoloni. Ni miaka 57. Mimi naitwa Brown Jonas. Leo kwenye magazeti ya leo, gazeti la HabariLeo Jumapili pamoja na gazeti la Sunday News yamesheheni mambo mengi sana, hususan kuhusiana na miaka hiyo 57 ya uhuru, lakini pia mambo mengi sana kwa kipindi chote hicho yamesheheni humo, na nitakufahamisha vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele pamoja na kurasa za nyuma, kurasa za michezo, mambo mengi sana ambayo yameandikwa, lakini nitakufahamisha tu hivyo vichwa vya habari. Lakini kama kawaida pia nikufahamishe msamiati, ile hali tu kuendelea kuienzi lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Na msamiati wa leo ni neno mina. Mina maana yake ni ugonjwa unaosababisha mtu kutokwa na damu puani. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo yenyewe ndio ina maneno mengi ya Kiswahili na maana zake. Karibu sasa tuanze na ukurasa wa mbele. Nianze na gazeti la HabariLeo. Hili ni gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mbele kubwa imeandikwa tuimbe tucheze ngoma ya uhuru ni kazi. Imeandikwa hivyo juu kabisa pale. Lakini waziri uso kwa uso na wakwepa kodi Kariakoo. Undani wake umesheheni humu leo kwenye gazeti hili la HabariLeo Jumapili. Majaliwa asema kilimo cha miwa kitosheleze mahitaji ya sukari nchini. Na habari nyingine, Mwakyembe ataka mila desturi zilindwe. Katika ukurasa wa mbele pia kichwa cha habari cha namna hiyo kinasomeka. Kurasimisha bandari bubu Bagamoyo kwa ongeza mamilioni. Kwa kina hayo mamilioni, basi leo HabariLeo limeandika taarifa hiyo. Kwenye upande wa michezo, Yanga ni kazi moja tu. Ipo habari hiyo. Lakini taji la Miss World laenda Mexico na Tanzania yaanza vibaya ufukweni. Hivyo ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Karibu sana, tuendelee tena na ukurasa wa mbele gazeti la Sunday News. Habari kubwa leo ni ya serikali ya wataka wamiliki wa runinga kuzingatia sheria na kanuni. Kwa nini? Basi mengi yamesheheni kuhusiana na taarifa hii. Lakini wasomi, wanasiasa wadai Tanzania imepiga hatua kubwa katika maadui watatu, maradhi, ujinga na umasikini. Hii ni katika kuadhimisha miaka 57 ya uhuru. Basi wanasiasa wamezungumza hayo. Undani wake unapatikana humu kwenye gazeti la Sunday News. Lakini waziri wa nishati azungumzia mradi wa bomba la mafuta Tanga. Amezungumza kitu gani? Undani wake upate nakala yako leo ya gazeti la Sunday News ili uweze kusoma kwa kina kile ambacho amekizungumza mheshimiwa waziri. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa leo ni Yanga kuchukua usukani wa ligi katika mchezo wake ambao anacheza hii leo. Lakini pia klabu ya golf ya Zanzibar yashinda tuzo za ubora duniani. Na habari nyingine ni Mererani yaandaa Tanzanite Marathon. Ni vichwa vya habari kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Sunday News. Kama ambavyo nimekufahamisha kwenye magazeti haya leo, kuna safu makala mbalimbali ambazo zimeandikwa kuhusiana na maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru wa Tanganyika. Mimi naitwa Brown Jonas, ni sehemu pia ya maadhimisho hayo. Nikutakie maadhimisho mema, furaha, shangwe na kila lililo jema katika kuenzi uhuru wetu wa Tanzania.